Life Fitness Showtime. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, tupo hapa katika kipindi chetu cha leo na kuletea taarifa nyingine mbalimbali, matukio mbalimbali kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Hakikisha kabisa kwamba unafanya like, comment, subscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya UKC TV ili tuweze kwenda sambamba mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, kila matukio hatua kwa hatua. Ebane, last time nilikwenda kumtembelea champion wetu hapa Tanzania Selemani Kidunda atakayecheza pambano lake tarehe 30 mwezi huu wa sita litakalofanyika pale Mlimani City, pambano ambalo unaambiwa kwamba wao kama kawaida wanasema hata inyeshe hata iweje lazima patakucha. Yani hata iweje patakucha tu. Umeona man. Kwa maana hiyo siku hiyo kutakuwa na fight nyingi sana na nzuri sana na kali sana za mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania watakaocheza katika pambano hilo litakalofanyika ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Bana, champion Selemani Kidunda atacheza na bondia kutoka nchini Kongo ambaye anaitwa Eric Kapia Mukadi, ambaye tukiangalia rekodi yake ameshacheza mafight 22 ambazo ameshinda na amepoteza mechi 5 na amedraw mechi 2. Umeona maana kwa nchini kwao Kongo yeye ni bondia wa 6 kwa ubora kati ya mabondia 15. Ushaona maana. Na tukiangalia upande wa ubora kidunia bondia wa 327 kati ya mabondia 1937 kidunia kwa ubora katika rekodi yake. Ebane, ni bondia ambaye kusema kweli ana rekodi nzuri na tunaamini fight itakuwa nzuri sana itakayochezwa hapa nchini Tanzania, yeye akiwa ndio mpinzani kutoka nchini Kongo anaishi nchini Afrika Kusini atakayecheza na Selemani Kidunda. Ebane, Selemani Kidunda kwa safari ana muda mrefu hajaonekana ulingoni, ana muda mrefu kazi zake hajaonekana. Mashabiki na wadau wana hamu kubwa sana ya kutaka kuona kazi zake, ya kutaka kumuona anakujaje, kwa sababu wana muda mrefu amemiss. Ushaona maana. Kwa maana hiyo sasa hivi atakuja kucheza na Eric Kapia Mukadi kutoka nchini Kongo. Fight ambayo itakayochezwa Mlimani City. Ukijumlisha katika fight hiyo kutakuwa na fight nyingine kali sana zitakazochezwa siku hiyo. Vile vile Mfaume Mapafu ya Mbwa naye vile vile atapambana vikali sana na bondia kutoka nchini Afrika Kusini. Siku hiyo kusema kweli hata iweje patakucha. Kama ilivyo kawaida, yani kama wanavyosema, yani kama ilivyo msemo wa fight hiyo, yani hata iweje patakucha, utake usitake patafanya nini, ulale usilale, lakini patakucha. Bana, kazi kazi. Hebu tumcheki kwanza huyu mpinzani wa Selemani Kidunda, Eric Kapia Mukadi, yani kauli aliyoitoa baada ya kumuona Selemani Kidunda katika interview ambayo tulimfanyia hapa UKC TV. Kuna kauli ambayo yeye mwenyewe amesema na akaonyesha mazoezi yake kidogo mawili matatu, namna jinsi gani anavyojipanga, anavyojiandaa kuja kucheza na Selemani Kidunda hapa hapa nchini Tanzania. Hebu tumcheki Eric Kapia Mukadi.
Kuja Tanzania njo Selemani Kidunda, nakuja kupika Selemani Kidunda sana, pika ngoma ya bana Congo bana DRC. Donc bino mo boyebi kwa idéologie na okita na Tanzanie. Donc Selemani Kidunda Nazoya nde kolia ye mobesu talaka bagarre yango le 30 juin quoi. Donc tocélébrer fêtard na biso le 30 juin na Selemani mbala moko tolia ye. Batoto wa Tanzania anakuja, anakuja Selemani, are you ready man? I'm coming for you.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, ushamuona huyo ni Eric Kapia Mukadi kama alivyosema, licha kwamba hajui Kiswahili lakini kidogo katamka maneno mawili matatu ya Kiswahili, kasema anakuja Tanzania kwa ajili ya Selemani Kidunda. Maana hiyo zitapigwa hata iweje patakucha kaskazi. Hayo ni yangu machache ambayo nilikuwa nikuletea. Kwa sababu gani? Ninapochungulia upande wa kwanza wa shilingi lazima nichungulie upande wa pili wa shilingi. Kwa maana hiyo niliwaletea ripoti kutoka kwa Selemani Kidunda na nilipiga naye story mbili tatu, mkamuona, mkamsikia na mkacheki maandalizi yake. Naamini kabisa kwamba mlienjoy, mshaona maana katika kupata taarifa upande wa Selemani Kidunda, lakini vile vile fanya juu chini kati kuweza kupata upande wa pili wa shilingi ambaye ni kumfahamu Eric Kapia Mukadi kutoka nchini Kongo, anaishi nchini Afrika Kusini, na ye vile vile tuweze kumuona makeke yake ili tuweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Yangu ni hayo machache ya leo. Hakikisha kabisa kwamba usisahau kulike, subscribe, like, comment. Ebane, UKC TV ndo mpango mzima. Uso kwa uso, ana kwa ana, mguu kwa mguu. Ebane, hakikisha unakuwepo Mlimani City tarehe 30 mwezi wa 6. Pambano ambalo litakuwa kubwa, pambano ambalo litakuwa la kimataifa, litaonekana live kabisa kupitia Azam TV. Nakwambia mapema kabisa, hakikisha unalipia kingamuzi chako cha Azam TV ili uweze kupata burudani nzuri. Umeona, kwa sababu hii ni burudani kwa wote. Ukitaka unakuja pale Mlimani City, unalipia kiingilio fresh kabisa, unaangalia live direct. Vile vile ukiona vipi kulipia kingamuzi chako cha Azam TV ukaangalia nyumbani ukapata burudani nzuri sana. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.